Ikiwa ni lengo la kuongeza weledi wa kitaaluma na kufanya tasnia ya habari kuwa taaluma kamili na iheshimike kama taaluma nyingine, kifungu cha 27b cha Sheria ya Huduma za Habari namba 12 ya mwaka 2016 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya 20A ya kanuni za Sheria ya Huduma za Habari 2017 kwa pamoja vinawataka wanahabari wote kujiendeleza na kuwa na sifa ya kitaaluma ya angalau stashahada, hiyo ni diploma, ndani ya kipindi cha miaka 5 baada ya kuanza kwa sheria hiyo iliyoanza kutumika rasmi tarehe 31 Disemba 2016. Kwa kuwa kipindi hiki cha miaka 5 kinakwisha mwezi Disemba 2021, natumia nafasi hii kutoa wito kwa waandishi wote wa habari nchini ambao bado hawajajiendeleza kielimu ili kukidhi matakwa ya sheria wafanye hivyo kwa muda uliosalia ili waweze kuendelea na kazi ya uandishi wa habari baada ya muda huo wa mpito kuisha. Kipekee na wapongeza wengi walioitikia wito na kwa sasa wanajiendeleza au wameshamaliza masomo yao.
Ambao tunautoa sisi kama MISA TAN ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanatimiza takwa hili la kisheria. Imeshakuwa sheria, haki haina mbadala. Ni lazima kila mwandishi wa habari ambaye atapenda kufanya kazi ya uandishi wa habari awe na elimu ya diploma. Kwa hiyo muda umeisha, kwa maana ya kwamba unaisha 2021 Disemba. Kwa hiyo wana nafasi bado ya kwenda darasani, kwamba kwa huu mwaka, mfano mtu akianza Septemba mwaka huu akaingia darasani, ana nafasi ya mpaka Septemba mwakani akawa amemaliza mwaka wa kwanza, na muda huo ukiisha akawa na mwaka mzima wa kumaliza mwaka mwingine. Kwa ana uwezo bado wa kumaliza masomo yake. Sisi kama MISA TAN pia ambacho tumekifanya, wale ambao tumewasajili kama wanachama wetu wapya na wale ambao walikuwa ni wanachama wa zamani, tumekuwa tukiwaambia wahakikishe wanajiendeleza kielimu, na ambaye tunampokea kama mwanachama kama ana kigezo kile cha elimu ambacho bado hakijafikia kiwango kinachotakiwa, tunampa muda wa
Wito tu kwa wale ambao wanaipenda sana tasnia ya habari, wanapenda uandishi wa habari, wengine wako tayari kwenye vyombo vya habari wakifanya kazi ya uandishi wa habari, lakini vigezo hivyo hawajatimiza. Ni muda sasa wa kwenda kufanya hivyo, kwenda shuleni na lengo ni zuri tu katika kuhakikisha kwamba uandishi wa habari unaonekana sasa kama taaluma halisi, kwa sababu hata shuleni tulikuwa tunajifunza ni taaluma ama sio taaluma. Kwa sasa azma ya serikali ni kufanya kwamba iwe taaluma kamili nayo inayotambulika na wale wanaofanya wanakuwa na weledi wa kutosha, kwani mbali tu na kuwa taaluma ama serikali kuonyesha urasmi katika tasnia hiyo, lakini hata wewe mwenyewe unakuwa unajiamini kile ambacho unakifanya.
Kwa hiyo kutokana na muda ambao tulipewa miaka 5, kila mwandishi angalau awe na diploma, natoa wito kwa waandishi wenzangu ambao bado hawajajiendeleza waweze kuchukua hatua, wajiendeleze, waweze kuwa na diploma. Lakini pia ukiwa na diploma tu haitoshi, inabidi ujiongeze zaidi, uwe hata angalau na degree ili uweze kutulia na kufanya kazi zako kwa uhuru. Hiyo kwanza itaongeza thamani yako, itaongeza thamani ya taaluma, lakini hata chombo ambacho unafanyia kazi kitakuamini zaidi na kuona kwamba kinafanya kazi na mtu wa aina gani. Na ukisoma faida ziko nyingi, sio kwamba tu uonyeshe kwamba una taaluma au una kile cheti, lakini pia hata uelewa wako unaongezeka kwenye kufanya mambo.